E24 Online TV.
Asante. Kwa majina naitwa Esbon Naftali Mnai, mimi ni mshauri wa shughuli za ushirikishwaji wa vijana kupitia mradi wa EYE, yani Enhancing Youth Entrepreneurship and Employability mkoani Mwanza. Mradi wetu unajikita katika kusaidia vijana katika kuweza kujiajiri na kuajirika. Makundi mawili. Moja kati ya kikundi ni wanufaika vijana 80 ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo na wakati. Lakini tuna kundi la vijana 320 ambao ni vijana wanaofanya kazi katika vikundi vidogo vya kuweka na kukopa. Mradi wetu umekuwa ukiwezesha vijana katika nyanja kuu tatu za biashara, yaani nyanja katika utunzaji wa fedha, nyanja za kuhusiana na upande wa kumbukumbu fedha, lakini wakati huo na masuala ya kijinsia kwa ujumla. Tumekuwa tukiwawezesha vijana wetu katika kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo namna ya kujitambua, namna ya kuweza kutambua fursa zinazowazunguka, lakini na sapoti nyingine za program za ushauri kuhusiana na masuala ya biashara. Lakini hatukuishia hapo, tumekuwa tukifanya kazi na sekta mbalimbali binafsi katika kuwawezesha vijana kuweza kupata ajira za moja kwa moja, lakini pia kuweza kupata masoko. Ni furaha kwetu shirika la VSO kuweza kutekeleza mradi huu mkoani Mwanza. Hivyo niseme tu kwamba natoa wito kwa vijana wengine hasa wa mkoa wa Mwanza ambao wanawiwa na wana wito katika masuala zima ya ujasiriamali. Ni fursa kwao kuweza kuja kwetu na kuweza kuingia katika programu waweze kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Asante.
Mpaka sasa labda mradi wenu umeshaweza kusaidia vikundi vingapi? Kwa sababu tunaona kwamba mitaani kuna vikundi vingi sana ambavyo vina hamu au vinatamani kuweza kupata mikopo hii au kupata wawezeshaji kuweza kujikwamua kiuchumi.
Asante sana.
Sasa mmeshapata vikundi vingapi?
Asante sana. Mpaka sasa tumeshafikia takriban vikundi 32, yani vikundi 17 kutoka wilaya ya Ilemela, lakini tumepata vikundi vingine 12 kutoka 13 kutoka mkoani kutoka wilaya ya Sengerema. Vikundi hivi vimewezeshwa katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na usajili wa biashara zao. Tumeweza kuwasaidia pia kuweza kupata mikopo ya halmashauri za wilaya ambazo zinatolewa asilimia 5 kwa ajili ya vijana. Lakini pia tumeweza kuwasaidia vijana hawa katika kuwafanyia apprenticeship au attachment wao katika sehemu mbalimbali waweze kuweza kujifunza kwa muda fulani mafunzo. Nashukuru.
Upi wito wako kwa vijana?
Mimi natoa wito kwa vijana hasa tunapoelekea katika fezi ya pili ya mradi, yani awamu ya pili ya mradi itakayoanza mwezi wa kwanza, vijana waweze kujitokeza. Vijana wanaokidhi sifa za kuwa katika vikundi mbalimbali, wanaofanya kazi shughuli za vikundi, basi wasisite kuweza kufika katika ofisi zetu ambazo ziko katika ofisi za mkoa, za SIDO mkoa, maeneo ya Nyakato, waweze kuona wanaweza kufuata taratibu gani kuweza kujiunga na shirika letu ili tuweze kwenda nao sawa sawa katika awamu ya pili ya mradi.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.